Maandalizi ya mkutano. Niwapongeze sana kwa moyo wa dhati. Ndugu yangu kakaangu Uhagile, labda niseme tu kwa uzoefu, mimi nimekuwa kwenye chama miaka mingi na nimekuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya serikali pia. Sasa kwa uzoefu huo nijaribu kusema na kukubali kwamba kuna mambo mengine inafika mahali hata kama nimekuwa mwenyeji sana, mzoefu sana, sina budi niseme kwa kikao chako hiki na namna ambavyo tumefanya, pamoja na kutokujali kwamba umri na nini, kwamba nakuzidi labda miaka, lakini niseme shikamoo kwa kazi kubwa ambayo nimeiona. Si jambo jepesi. Haya mambo kuyafanikisha si mambo marahisi. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwanza kushukuru sana na kupongeza kwa maana ya kukubali kuja kujumuika na sisi. Taasisi hii kakaangu Uhagile ni taasisi ya muda mrefu sana. Imekaa miaka mingi kama ambavyo daktari amejaribu kukupa zile brief notes pale ofisini. Tuko hapa zaidi ya kuanzia mwaka 75, taasisi kubwa sana. Na unaona hawa vijana wanatakiwa wajifunze kutoka hapo kwamba wako wengi wamepita hapa leo ni viongozi wa nchi. Kwa wao wajione kabisa kwenye nafasi nzuri. Kimsingi wanapita katika pipe ambayo imeshajenga na kuimarisha wengi, na sasa wanafanya shughuli nyingi sana kitaifa na hata nje ya nchi. Nakumbuka tulikuwa tuna mtu anaitwa katibu mkuu kiongozi Katanga, alipita hapa. Kwa hiyo hata wao wasizani wako mahali pabaya. Niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa na kinaendelea kujali taasisi hii. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu kwa muda mfupi, wafanyakazi wenzangu wamefurahi sana na wameshukuru sana ujio wako. Wanaamini kwamba kwanza wamepata network, wamepata fursa ya kwenda kubadilishana mawazo pamoja na timu iliyoongozana nayo. Kwa hiyo kwa lugha rahisi niseme tu kwamba sisi kama taasisi ya Mbeya Campus tunashukuru sana kama watumishi na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena, na tunaamini kwamba utakapokuja bado kiongozi wetu ambaye ni campus director yuko tayari kuwapokea muda wowote na yuko tayari kupokea ushauri kutoka kwenu. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu nimetoa dakika 2, sitaki niseme sana na mambo mengi sana. Nimekuwa diwani miaka mingi sana, nimekuwa naibu meya na nani. Kwa hiyo ninaweza nikasema hapa kukacha. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana diwani mstaafu wa muda mrefu, piga makofi kwake.